Vitu ambavyo mimi navikubalini kama hivi. Habari ya kijiji.
Na niliona.
Shemeji. Shemeji. Shemeji.
Be.
Njoo. Ujione mwenyewe, ujione mwenyewe utapenda.
Nyie tena.
Njoo bana.
Ujione mwenyewe, ujione mwenyewe.
Ujione mwenyewe utapenda.
Nyinyi tena.
Njoo ujione mwenyewe utapenda.
Kama kawaida yetu.
Mnanitia nini?
Kuna vitu ambavyo tumevyoviona. Yaani lazima uje ukajionee mwenyewe, ndio tukaanza na nyimbo. Ujione mwenyewe, ujione mwenyewe.
Ujione mwenyewe utapenda.
Kwani hamjaenda kiwandani leo?
Kama ulivyoongea. Sasa shemeji, samani. Ni shoga yake huyu bwana. Uongo. Ni shoga yake huyu bwana. Sasa katika kupita pita angalizo huku na kule,
Kuna kitu ambacho tulichokiona ni kizito.
Wapi?
Uenda ukajionee mwenyewe.
basi. Yani sio kuondoka tu. Tunaomba tu tukakuonyesha kitu ambacho we mwenyewe
Haujatarajia kukiona, haujatarajia kukiona. Wewe twende ukaone mwenyewe. Na ndio maana tukaanza ujione mwenyewe, ujione mwenyewe.
ujione mwenyewe utapenda tu.
Mimi nishawajua ni tabia zenu bwana.
Sasa unajua sisi hatujawahi huko kushoto sasa. Yenyewe.
Yaani ndio nivae hivi viatu.
Wewe twende ukaone.
Twende huko.
Sisi
Kuna nini?
Twende ukaone.
hatunaga vitu vya nani bwana.
Shida nini? Unajua mshaanza kunisumbua sumbua tabia yako. Wewe siku ulikuja hapo sema hivi shemeji, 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 shemeji kuna nini?
Kama nifunga kwa ndani kuna funguo.
Sijui.
Twende.
Kwa hivyo, kwa sababu gani kwa?
Subiri. Mimi kukutoa nyumbani kukuleta hapa na uaga na sababu zangu. Haya, umeona? Umeona mmeo alivyokuwa hana hata fedhuli. Kasimama na kimada chake pembeni hapo. Ina maana mimi nilikutoa nyumbani uje kujionea mwenyewe kwamba nilichokutolea kule kilikuwa sahihi. Haya, huyo hapo. Tena wewe kibonge mzito, kibonge kama puto wewe. Ina maana angekuwepo Isa unabati kaishia njiani. Angekupiga na Isa alivyokuwa na uchungu. Wewe leo ungejionea. Sasa mama, zamu yako. Mpige vile viuko vya mbaki, ni wewe sasa hapo. Haya. Utakoma leo.
Kwa hiyo ndio hichi upuuzi ulionitia ni huu? Nakuuliza wewe. Aya, ndio ushanionyesha. Nifanye nini? Au wewe unanishauri nini? Mimi yule ni mume wangu. Mume wangu, nisamehe. Sikutarajia huyu ndo amenileta nije kukushuhudia huo upuuzi. Na ndio maana Isa ametukimbia. Wewe kama wewe ukiwa mwanaume unanishauri nini? Mbona uongee? Umenikosea sana. Gamala, umenikosea sana. Mimi sikuzoea kumfuatilia mume wangu hivi.
Sasa mama, ungenisubiri mwenyewe naenda huko huko. Samahani bwana.
Mume wangu. Mume wangu.
Samahani mume wangu, samahani kama nimekuharibia kuja kukuta pale. Natanguliza tena samahani kama nitakuwa nimekukosea. Ni wale vijana tu walikuja kunichukua nije kukuona. Lakini mume wangu, kwa nini umeamua kunifanyia vile? Umeshindwa basi hata kujistiri. Kibaya zaidi, yule binti hapa mtaani wote tunamjua, na anaishi kijana fulani naye unamfahamu. Umeshindwa hata kwenda naye guest basi. Ukaona bora nizalilishe usimame naye pale njiani. Najua kwa mwanaume hauriziki na mwanamke mmoja, na mimi ni bahati yangu tu kunioa. Najua umepita na wanawake wengi, lakini basi kwa nini unifanyie hivyo? Na sidhani kama umekumbuka hata kinga wewe. Kwa nini lakini? Mwanaume wa aina gani unaamua kuja kufanya umalaya wako ni hapa hapa, na yule binti anajulikana na kila mtu. Sasa haujaathirika wewe, mimi ndio niliathirika. Aibu hujaipata wewe, aibu nimeipata mimi.
Hey! Kelele. Wewe ni mwanamke wa aina gani? Kwanza mwanamke na mke mwenye busara hawezi kukubali kushikwa tu mikono anapelekwa sehemu ambayo haijui. Sawa? Na ungekuwa una hekima na busara, mimi mumeo nimerudi, ungesubiri niingie ndani, uje ndani tukae tuyazungumze. Haya, unaongea hapa njiani, unaongea hapa mlangoni, humpe faida nani? Humpe faida nani?
Nisamehe mume wangu, tena nisamehe sana.
Karibu.
Najua unifahamu, ila mimi nakufahamu, ndio maana nimekufuata mpaka hapa. Sawa? Kilichonileta hapa ni kukupa onyo. Achana na Brian. Yaani kaa naye mbali kabisa, ukimwona kaa naye mita 100. Sawa? Brian ndio moyo wangu mimi. Sawa? Kwa hiyo kabla halijakukuta la kukukuta, ni vyema ukakaa chini ukatafakari kipi bora kati ya Brian au maisha yako.
Hapo hapo. Nani? Brian. Brian atanitoa roho mimi jamani. Kwa umetoka ulikotoka uje kunipiga stop mimi na Brian, si ndio?
Kwani hujasikia au nilichokiongea hakijakuingia akilini?
We dada, kashindwa shetani, kashindwa ibilisi, wameshindwa maasidi wote, utaweza wewe?
Kabla shetani kuzaliwa nilizaliwa mimi, manake mimi ni dada yake na shetani.
Dada yake shetani, hapo umeyakanyaga. Mama umeyatimba. Sizuiliki yani kwa lolote, afu usinitazame kwa dasbini mama. Usije ukanitafuna tafuna ukanitupia kwenye dasbini ukaniona mimi huyo unaniona. Mimi sio hivyo. Afu kaa mbali, umesikia?
Nimeakanyaga. Wewe wa Arusha, mimi wa Pwani. Upo? Huu mziki mwingine watu tunampika mtu kwenye chungu na tunamtoa vile vile. Alafu sikiliza, usiweteza kwenu kule, kwenu mnaganda na barafu. Hapa kwetu Pwani. Upo? Hapa kwetu Pwani uchawi tunaupika wenyewe. Wewe yaani wewe kaa mbali na Brian.
Ungejua kupika ungepika Brian asitoke kwako, umesikia? Kama wewe unajua kupika kweli.
Namuonea huruma. Namuonea huruma mkewe. Ila wewe shukuru Mungu kwa sababu upo kwako. Sawa? Like ungekuwa kwenye huu mtaa wetu. Sawa? Ningekuonyesha mimi ni nani.
Ili ujue kwamba mimi shetani au huyo kikaragosi unayemzungumzia. Mimi shetani dada yake. Sasa utajua mwenye jaza kwenye hiyo bahasha yako hapo. Uandike kwamba mimi ni nani hapa.
Ah. Wewe dada yake shetani.
Utajua ujue.
Ukamwambia kaka yako shetani, na wewe nakwambia sasa dada yake. Hamniwezi hata siku hii. Brian nampenda, ananipenda. Sijui wewe sasa.
Sasa nikwambie Tony. Unajua tukatua kwamba mtoto wa kiume inabidi usimame katika mazingira ya mtoto wa kiume. Lakini kuna vitu vingine naona kama yani wenye kazi zao kama yani unawaingilia majukumu yao. Uombea watoto kama yakufai. Kwa nini unafika hatua mpaka unampatia mtu, yani mke wa mtu, unampatia mtu katika mipango yako, wewe inakuhusu nini? Alafu unatoka hapo mnaenda hadi kwa mkeo, mnaenda kumwambia nyie inawahusu nini? Nyie sio watoto wa kiume.
Oya, sikiza Faita mwanangu. Yaani katika vitu umeongea, umebwabwaja, umenena, iko kimenigusa, iko kimeniuma kwamba mimi nitafanyaje?
Kwa siku utakuta upakata afu na watu watakuja kupita na wewe.
Sikiza nikwambie mwanangu.
Nakwambia.
Wewe sikiliza, umenitukana ujue. Umenitukana. Sasa nenda kamwambie Blai. Sawa? Huyo Blai ni si Blai huyo. Wewe na mwenzako Blai wote malaya.
Oya, hilo tusi la nguoni ujue.
Wewe umenitukana.
Ina maana mimi Tony, sikiza. Nisikilize. Kupigwa kutaka, kulogwa kupenda. Nitakuharibu sasa hivi Tony, unajua vizuri. Wewe mwanangu,
Faita, nataka nikwambie tu siri ya mafanikio ya kwangu mimi. Sawa? Kabla sijaumbwa mimi. Sawa? Napenda kujiendea tusubiri Fighter.
natetemeka.
Na sasa kama utasemea ndani uso nini?
Na kuharibu sasa hivi.
Fighter, naomba unisikilize nikwambie kitu kimoja. Sawa eh? Mimi kuna kitu nataka nikupange. Sawa? Wewe na huyo Blai wako kama mmezoea kuchukua wake za watu, alafu kitu kingine, yule anayetembea naye ni demu wangu.
Wewe mwanangu. Nini?
Ndiye demu wangu ndio.
Nitakupiga vichwa sasa hivi.
Sasa wewe utanipiga kitu
Mimi sitaki mimi bwana ugomvi, mimi sitaki ujue.
sasa ona, mtu mwenyewe kama upepo kigusa tu umeisha.
Mimi naoma. Afu wewe subiri. Mimi na malaria ujue. Sasa nikwambie. Nacheka napenda. Mashetani yangu yakipanda mimi na mzimu wa kimatumbo ujue.
Na sikiliza, mashetani yako pandisha huku ukiwa peke yako, lakini usio na mimi.
Baridi.
Utanifanya ni shamba si makontawa, tumetoka tangu kitambo. Kutia kidole tu tuone utanifanya nini.
Unajua nikwambie kitu, wewe ni mwanamke pekee ambaye naweza nikasema nimekuchagua kwa sababu kiukweli kabisa nakuwa na enjoy sana nikikutana na wewe, yaani huwezi amini, kweli kabisa.
Wanipamba.
Nakupamba vipi? Kwani wewe mwenyewe huoni kipi unakosa kwangu? Hebu niambie. Niko tayari kuacha lile darasa kule nyumbani kwa niaba yako, eh? Yaani mimi muda wote nakufikiria wewe, huwezi amini, na ninakuahidi kwamba niko tayari kwa lolote juu yako, na nikuahidi tu kitu kimoja, sifikirii kukuacha na nafikiria makubwa sana kuhusu wewe. Naomba uniamini.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Ah, dada tu huyo. Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Njoo tu hapa tuongee kidogo mama.
Eh. Sitaki hata kuingia ndani leo.
Sawa.
Marahaba. Haya, habari za huko?
Huko sio sana. Mama, nimekuja hapa na swali. Nataka unijibu. Kwa nini wewe mwanao Brian umkanye? Kwa nini mwanao Brian hujamweka chini ukamwelekeza maisha ya ndoa jinsi yalivyo? Maana mwanao Brian kila siku ni mtu wa kumliza dadangu. Dadangu analia kwenye ndoa yake, hana amani, hana furaha. Huyo Brian namfumania mara kibao chochoroni, mara yupo na Mwajuma, mara yupo na Vero, mara yupo yani na wanawake kibao Brian anawapanga. Kwa nini anakuwa hivyo mwanao? Na wewe kwa nini mzazi wewe unashindwa kumkanya kabisa mwanao?
Umemaliza?
Sijamaliza, nataka jibu.
Mbaya zaidi wewe sio kumbi wa familia yangu. Sawa eh? Alafu nahisi umetumwa. Na kama ulijipanga kuja kuzungumza na mimi maneno hayo, mtoto mdogo kama wewe, nina wasiwasi hauko salama kwenye akili yako. Sawa? Na hata wakati anakaa hapa tumboni hukunishirikisha wewe. Hata mama yako hakunishirikisha. Wala sikumshirikisha. Kwa hiyo huwezi kuja kunifundisha mimi kulea Brian. Huoni kama unanitukana? Eh? Unajuaje kama dada yako pengine inamshinda ndoa haiwezi? Unajuaje? Labda wewe inuka nenda kwa dada yako na kwa Brian kawaambie habari zinazoniambia mimi.
Yaani wewe mama kweli una hata akili kidogo. Kwamba wewe ni mama una akili. Nimefika hapa nikajua mama wewe mtu mzima unaweza kidogo ukachambua ubongo wako ukaufikiria ukapata nini jibu sahihi la kufanya. Lakini wewe ndio kwanza unaanza kuniambia, si ulinifundisha siku mbeba mtoto, si hivi na hivi. Kama kwa kabisa wewe mwanamke kabisa kweli uliotulia, mbona ndio ndoa mbona imekushinda? Ndio maana wewe huyo Brian hukumkanya kwenye ndoa yake atulie kwa sababu wewe mwenyewe ndoa huna.
Eh?
Yawezekana hata wewe Brian hukumfundisha mambo ya ndoa kwa sababu wewe mwenyewe ndoa imekushinda, huwezi kumfundisha Brian.
Hivi wewe mwenda wazimu eh? Umevuta bangi ukaja kwangu. Wewe mtoto, umejipanga vizuri eh? Umejipanga vizuri kunifuata hapa kuniletea maneno yako ya karaha. Maneno machafu kama unaniambia mimi mtu mzima kama mimi. Hey, Mungu nisaidie. Wewe nini? Eti mimi sijaolewa ni he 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 he. Chini kufanya nini Mungu wangu? Sasa nisikilize. Nikifumba na kufumbua hapa kwenye kibaraza changu na mlango wangu. Nisikilize.
Ndio kutoka nitatoka, siwezi kukaa.
Nyanyua ngwara zako tembea.
Lakini nakwambiaje?
Na toka nisije kuzibua vibao.
Yaani mimi nitoke, sitoki mpaka na majibu ndio ninakwambia. Wewe mama wewe umezoea wewe.
Toka!
Wewe mama sio nizibue uone, nizibue.
Wewe nitakuzibua vibao.
Nimekuja hapa kwa ajili yako.
Haraka.
Sitaki dadangu nimeona anateseka.
Kaolewe wewe sasa, nenda kaolewe kwa Brian. Wewe unaiweza ndoa?
Siwezi kuolewa.
Nenda kaolewe wewe.
Aha.
Mwana haramu wewe.
Aha, ndio maana wewe mama kwenye ndoa yako hujakaa na wasiwasi na wewe ndio naondoka.
Kwenda wewe, toka zako. Ndio maana utakaa vibaya na hutaolewa, mwangalie.
Kwa
Mashavu kama mtoto wa chura.
nani bora tu nisiolewe, sio kwa ndoa hiyo.
Mdomo kama mjusi, hebu nenda kwa mtoto mbea, mtoto mdogo.
Ndio nakwambia hivyo, mkanye mwanao. Nitakuja kufanya kitu kibaya mama wewe na mwanao.
Namkanye nani? Kamkanye wewe uliofunzwa na mama yako. Sura kama kinyago. Kerengende wewe. Se, mtoto mdogo na mambo kibao, kaa unawanga. Haraka, nimechoka mimi jamani, mtoto hiki.
Mama, kama nilivyokuambia. Yaani kiufupi nimechoka. Brian bado hajabadilika. Yaani sasa hivi nafikia hatua nyumbani kurudi harudi. Na nikijitahidi kumwelekeza mume wangu, yaani hanisikii. Anakuja kunipa maneno ya dharau ya kejeli, yaani mpaka najutia ndoa yangu. Yaani sina amani mama na hiyo ndoa. Na hii mara ya pili nakuja kukulalamikia mama, lakini bado hajabadilika. Yaani mpaka hapa nashindwa mama, nifanye nini?
Mwanangu, najua umechoka. Ni kweli. Toka ulivyoanza kunilalamikia mpaka leo umechoka, lakini nilikuwa bado nazidi kukuomba mwanangu. Usichoke. Endelea kuvumilia. Ipo siku tu mume wako atabadilika. Na mimi pia sitachoka kwa sababu Brian ni mtoto wangu. Siwezi kumpa mtu. Huo ni msalaba wangu. Kwa maana hiyo nitafanya kila namna. Nitamuitia hata wajomba zake wanisaidie kuzungumza naye. Pengine kwa sababu wale ni wanaume wenzie, pengine ataelewa. Kwa hiyo ninakuomba usichukue ghadhabu ya kuondoka mwanangu. Tafadhali mwanangu. Ninakupenda mno.
Yaani kwa hatua aliofikia mwanangu sasa hivi, yaani uvumilivu mpaka unanishinda kusema kweli mama.
Hapana.
Unajua siku hizi nyumbani arudi.
Mimi najua unaumia.
Nimemfumania na Recho, nimemfumania na Vero, nimemfumania na Mariamu. Yaani baki watu wengine mimi ambao siwajui wanakuja kunitambia mpaka pale nyumbani. Sijui ni na nini maneno, yaani maneno kibao ya dharau ya kejeli. Yaani kiasi kwamba mimi hata kama nikitoka hapa naenda gengeni, yaani najisikia hadi aibu kwa mambo anayonifanyia mwanao kwa kusema kweli mama.
Ni kweli una haki ya kulalamika, lakini nilikuwa nakuomba mimi. Nakuomba mwanangu. Usichoke. Vumilia, nitajitahidi mimi kama mzazi. Brian itafika wakati tu atakaa sawa sawa. Kila jambo lina wakati wake. Kila jambo lina mwanzo na mwisho. Ipo siku haya mambo atachoka tu mwanangu. Ndoa huwa ziko hivyo hivyo. Hakuna ndoa ambayo haina vurugu. Ni kuvumilia, itafika wakati mume wako atabadilika, hutaamini kama ni Brian. Si umenielewa mwanangu? Tafadhali mama.
Sawa mama, mimi nimekuelewa, lakini kitakachokuja kutokea mbele tusije kulaumiana. Mimi nitavumilia, mwisho ninashindwa. Kaa na mwanao mama.
Sikia, njoo kwanza, njoo kwanza. Sogea hapa. Njoo basi kwanza. Maswala tumekaa ndani tunazungumza. Unatoka unapiga makelele, nimechoka, nimechoka. Unampa faida nani? Hili iweje kwa mfano?
Brian, nimechoka na vitendo vyako. Yaani kila siku mimi tu. Wenzetu kote kwa wameolewa. Kwa hiyo ndoa ya kwangu mimi peke yangu. Yaani hutaki kunisikia. Nakuvumilia mdangu unaona bwege. Kwa hiyo yani unavyoniona mguu unapotoka hapa nyumbani. Sijui unanielewa? Sio unanitumbulia tumbulia tu macho. Huu mguu nyumbani. Nimechoka na vitendo vyako. Sijui unanielewa?
Nisikilize. Sikulaumu sana wewe. Mimi ninamlaumu kungwi wako. Labda ndo alivyokufundisha hivyo. Ukiwa unaongea na mumeo, pige makelele. Umechoka na unataka kuondoka. Sawa. Una nauli?
Nauli mpaka unaona mabegi haya. Nimeshajipanga. Kwani nimekuomba shilingi 10 mimi ya nauli? Huu mguu unapoona hapo ninapotoka hapa. Naondoka. Kwa nini ndio usielekezeke? Kila siku mimi tu, michozi kwangu mimi tu, ndoa imekuwa kwangu tu. Mbona watoto wameolewa, mbona sisiki kelele aina yoyote? Kwa hiyo unavyoniona nakuaga kwa heri baba Jeni, bye bye. Ukinitaka nyumbani.
Nisikilize nikwambie. Haya. Tena nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniondolea huu mzigo. Ulikuwa unanigesigasi tu humu ndani. Nimechoka, naondoka, nenda. Na sijui nilijichanganya wapi mimi kuoa jitu kama hili ambalo alielewi.
Baba Jeni bye bye. Sitaki maelezo.
Baba Jeni bye bye.
Brian mwanangu, hivi nitaongea nini ili unisikie? Nitaongea nini ili unielewe? Naongea na wewe kila siku, kila itwapo leo. Mwanangu, nani sasa wewe? Tunataka nitumie lugha gani wewe lakini? Kwani ndoa yako imepatwa na nini wewe? Umelogwa? Umelogwa? Eh? Wewe umekuwa na matatizo sana wewe. Andres. Andres. Hebu njoo kwanza. Nachoka mimi, najuta kukuzaa wewe mtoto. Hebu ongea na kaka yako kwanza, maana nimechoka kuongea na nimeishiwa maneno yote kwa habari za ndoa yake. Nimechoka. Ninaomba unisaidie. Nimechoka mno mno mno. Nisaidie kuongea naye na hoja zangu. Labda watu kusikiliza.
Hivi kaka. Kwa hiyo kaka unafurahi hivyo mama anavyolalamika, anavyonung'unika ndivyo unavyofurahi. Umeacha mwanamke ameondoka. Kwa nini kaka unapenda kumuumiza mama? Kwa nini unapenda kumjeruhi mama? Wewe kaka una matatizo gani? Shida gani kaka uliokuwa nayo? Mama yako amekutoa tumboni miezi 9, lakini kila siku na mume au unataka afe? Huyu ni mama yako aliyekuzaa, ni mama wa kambo. Naongea na wewe kaka. Unataka afe kaka na kuuliza usimuone?
Nisikilize. Mama, mimi nakuheshimu sana. Una siku karibuni ya 3 au ya 4 au wiki nzima unaniita, njoo mwanangu na mazungumzo na wewe. Nimekuja hapa nimekaa kimya na kusikiliza wewe, ni mama yangu mimi, na kusikiliza nini ulichoniitia. Sasa huyu anaongea nini hivi? Anaweza akanishauri ndoa mimi huyu? Anaijua ndoa huyu? Kama anataka kunishauri mimi kuhusu ndoa, aingie kwanza kwenye ndoa ili ajue nini maana ya ndoa. Wewe unajua nini mimi na mke wangu tunagombana? Sitaki. Huyu ni mbea, anafuata maneno ya watu mtaani, anafuata maneno ya watu vijiweni, anakuja kukuletea wewe. Anajua ndoa huyu? Mimi nimekuja kuongea na wewe, sitaki kelele za huyu. Sijui umenielewa?
Ati nini? Haki ya Mungu. Sijawahi ona. Huyu anapiga kelele. Huyu si dada yako huyu? Kama dada yako hastahili kukushauri wewe. Unataka ushauriwe na mtu baki sio ndugu yako? Eh? Kwa hiyo umenidharau mimi na hata dada yako. Tumekuelewa kwa dharau zako. Kila ninapojaribu kuzungumza na wewe uelewi. Haya mpaka dada yako unamtukana kwa sababu hajui ndoa. Lakini ipo siku utajuta kuhusiana na huyu mke wako. Utajuta kiama.
Mama, kipi nitakacho kuja kujuta? Mtu kaamua mwenyewe kuondoka. Mimi ulitaka nifanye nifunge kamba? Yaani mlitaka nifanye nini? Mama, mimi umeniita wewe. Yaani tunachobishana hapa mama, umeniita uje uzungumze na mimi. Lakini leo unamuita Andres. Andres yeye ndo mtu mmoja wa kutafuta maneno ya pembeni na kukuletea wewe. Sitaki, hawezi kunishauri kitu chochote kuhusu ndoa. Kama angekuwa anajua ndoa, yeye mwenyewe angeolewa sasa hivi. Sio yupo tu hapa.
Sio maneno.
Sio maneno haya kumwambia dada yako. Andris, unamsikia huyu kakako? Hebu jaribu kumpa maneno mengine kama ataelewa. Hebu rudia tena, mwacha kutukane tu.
Kwa hiyo kaka, mimi unanitusi, si ndio? Kwa hiyo hiki ambacho kaka mama anakilalamika, ina maana wewe umeziba masikio yako, hausikii, hauelewi. Ujue kaka, dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Haya ambayo unahangaika nayo kaka, nakwambia kaka, yatakupata. Yatakupata siku moja.
Hey, sikilizeni jamani. Inatosha. Inatosha.
Hey.
Kama mama umeniitia hivi na kuheshimu sana na kuheshimu na kuheshimu. Na kuhusu masuala ya ndoa, tayari mimi si mkubwa, nimeshakuwa. Niacheni nifanye maamuzi yangu ninayoyataka. Nimeamua kuoa na nataka niishije, nipo nyumbani, ninaishi basi.
Brian, utavuna unachopanda.
Sio huko.
Ukipanda mbegu iliyooza utavuna kitu. Hehe. Mimi kama mama yako mzazi, umekaa hapa miezi 9, ukanyonya hii ziwa langu mimi nikawa ng'ombe wako. Basi nataka nikuone. Si kidume wewe?
Iwe nini?
Wewe si kidume?
Iwe nini?
Utalipata. Utalipata jambo.
Sasa hayo yanatokea wapi?
Maukimwi ya kwako yatakukuta. Wewe si kidume? Si mpanda mbegu wewe? Nakwambia hivi, laana ya mke utaivuna.